I got the recipe.
Kwanza na furaha, nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza. Oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwepe aja na dumu la maji nasije kakumwagia. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sinywagi pombe leo ntalewa, niwape shombe walochelewa, zikinipanda monde nitapepewa, pembe la ng'ombe au malewa, ila usifoge kusema asante baba na mama waliokukuza ukakua, nakupa na keki kwa wema, kulinde baba Maulana, tukuombea na dua. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mimi ni nani Mungu wangu? Mimi ni nani? Mimi ni nani Yesu wangu? Mimi ni nani? Mimi ni nani Mungu wangu? Mimi ni nani? Mimi ni nani Yesu wangu? Mimi ni nani? Umenipa upendeleo Baba, mimi ni nani? Umenipa upendeleo Baba, mimi ni nani? Kati ya wale wengi walikuwa wakiomba, mimi ni nani? Umenikumbuka Baba. Kati ya wale wengi walikuwa wakiomba, mimi ni nani? Umejibu maombi yangu. Wengi waliomba uzima, umenipa mimi Baba. Mimi ni nani? Ni wengi waliomba kuishi, hata sasa hawapo tena. Mimi ni nani? Ni wengi waliomba amani, ndoa zao kila siku vita. Mimi ni nani? Ni wengi waliomba watoto, kila siku wanalia. Mimi ni nani? Wengine wanalia Baba, wanahitaji uponyaji, Baba wakumbuke. Wengine wanalia Baba, wapi wapate furaha, Yesu wakumbuke. Wengine wanalia Baba, wanahitaji watoto, Yesu wakumbuke. Wengine wanalia.
Baba wanahitaji amani. Yesu sinyamaze. Hey!
Mimi ni nani?
Ah, mimi ni nani Baba?
Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Oh, umenipendelea, umenipendelea, umenipendelea Yawe.
E Baba. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? E Baba.
Wana wengine wanalia, mimi umenipa amani Jehova.
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Oh, umenipa mke mwema, umenipa watoto, umenipa afya njema Baba.
E Baba. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? E Baba.
Nasema ni asante Baba mwenye enzi kwa ulinzi mwema umetulinda hadi wakati huu. Nasema ni asante Baba mwenye enzi hata kwa kuwa umekuwa nasi mwaka uliopita, na Baba tena ono umetuanzishia mwaka mpya. Sifa na utukufu tunarudisha kwa jina lako. Tena tunazidi kurudi kwako tukisema ni asante kwa kuachilia mwanao Yesu Kristo kuja kuzaliwa moyoni mwetu, ili Baba tuanze maisha mapya, yale ya kale yabaki nyuma. Ndio maana Baba tunakushukuru na kuliinua jina lako kuu. Nasema ni asante Baba mwenye enzi kwa ajili ya hii familia, haswa ndugu ambaye Baba wewe mwenyewe umemwezesha kufika mwaka mwingine mpya. Baba umemuongeza mwaka. Sifa na utukufu tunarudisha kwako. Maana kwake yeye mwenyewe Baba hawezi, bali ni kwako tu ndio Baba umemwezeshea. Ndio maana Baba tumesimama hapa kukushukuru na kuliinua jina lako tu. Tunasema ni asante. Kwa Baba tukianza tuanze nawe na tumalize nawe. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Kwa sherehe ya mzee na ya kuvuka mwaka. Kwa hivyo kabla hatujaanza, ningependa tutakiane Asante, asante. Tungependa tujuane kwa kifupi na nitamuomba Collins atatuongoza katika hicho kipindi cha introduction.
Habari zenu? Nashukuru sana kwa kuja kufariji hapa kukaa na baba yetu kusherehekee happy birthday yake. Mimi kwa majina naitwa Caroline Akinyi, mke Kirgo.
Kwa majina naitwa Maximilian Mondi. Nashukuru wote ambao wamekuja siku ya leo kwa sherehe ya baba yetu mkwe. Nyinyi wote tumewakaribisha kwa furaha, mjisikie nyumbani.
Kwa majina naitwa Elizabeth Awino Otieno. Karibuni nyumbani kwa sherehe ya baba yangu. Ni hayo tu.
Asifiwe tena. Mi pia ni mmoja wapo, nawashukuru nyote kwa kufika kwa kusherehekea siku ya baba. Mi kwa majina naitwa Caroline Achakulwa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Patience Andrea.
Bwana asifiwe. Tunampenda sana na tunashukuru kwa sababu Mungu ni mwema, ametulinda wote. Nasema asante. Happy birthday.
Habari zenu. Habari zenu tena. Kwa majina ni Sasha Mnyama.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni Ezra Ashira. Ni hayo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Isabel Njoki na tumetoka Nairobi. Mimi tulikuwa tunasoma na Collins. Mama na baba Collins ni rafiki zetu sana, na ndio maana tumekuja. Hatujakuja birthday ya Collins, tumekuja baba.
Bwana asifiwe. Hatutaenda sana na sitanena mengi, maana mzee ni mtoto na mtoto si mzuri achoke. Ningelipenda tu tuangalie neno kidogo kutoka kitabu cha Zaburi 77. Tutachukua aya mbili peke yake, ama aya kama tano hivi, kuanzia verses 11 to 15. But then I recall all you have done, O Lord. I remember your wonderful deeds of long ago. They are constantly in my thoughts. I cannot stop thinking about your mighty works. O God, your ways are holy. Is there any God as mighty as you? You are the God of great wonders. You demonstrate your awesome power among the nations. By your strong arm, you redeemed your people, the descendants of Jacob and Joseph. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua, tunakusifu, maana Baba neno lako limesomwa na tunataka kuongelea juu ya hilo neno. Baba, lisianguke patupu, bali Baba usafi mioyo ya walio wako wamekuja hapa.
Neno likipita lipata nafasi moyoni mwao, ili Baba liwe la kuwajenga katika maisha yao. Na kwa Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Yaani alimkomboa wale wote waliokuwa wa nyumba ya nani? Ya Yusufu na Yakobo. Aliwakomboa kutoka kwa nini? Aliwakomboa kutoka kwa zile shida waliyekuwemo. Na ndipo sasa naweza sema kwa vile tuko hapa sisi wote, ni nani alizaliwa na akapata kila kitu? Yupo. Na nani amezaliwa na akakuwa na maisha tu nywee bila shida? Yupo. Na ndipo sasa wewe hata siku ya leo inasemekana umefanya nini? Umekombolewa. Ndipo sasa narudi kwa Peter na nikiongea na Peter ya kwamba mahali umefika hapa si kwa uwepo wako, si kwa uwezo wako, bali ni kwa neema ya nani? Ya Mungu. Yale umepitia yote, labda ungekufa hata kabla ungali mcha. Lakini ona Mungu amekuhifadhi na amekuficha mafichoni mwake hadi wakati huu. Ndivyo vile hata Daudi hapa anapongeza akisema kwamba sitasahau neno lako. Na ni yale mazuri tu ndio sasa Daudi anafanya nini? Anajivunia. New Translation inasema ya kwamba I'll be counting on your blessings, the good works, the good deeds that you have done for me. Hizo sasa ndio Peter waanze kuhesabu yale mazuri ambaye Mungu amekufanyia tangu uzaliwe, na sasa umezaliwa upya. Umefikisha miaka ngapi ya 80? Hata kama ni 70, ni neema ya Bwana. Fika miaka ile umefika, hiyo ni baraka kutoka kwa Bwana. Hesabu yale mazuri. Verse 10, verse 11 inasema, kwa Kizungu inasema, nani ako na Kiswahili kidogo? Kuna Kiswahili wewe? Wow. Uko mbali. Hapa inasema, but then I recall all you have done. Nakumbuka yale umenifanyia yote. Unaweza hesabu kamaliza. Mengine hata hujui na umetendewa. Na hata nasi pia vile tulivyo hapa, yale Mungu ametutendea mengine hata hatujui, lakini ametutendea. Ndio maana kila wakati inafaa tuwe tunamshukuru tu Mungu. Maana hapa duniani kuna mambo mengi, kuna milima, kuna mabonde. Unaweza shuka chini pale uangalie uone ya kwamba mimi kweli nimefikishwa leo, yaani umefika mwisho. Lakini imagine ukiangalia utakuja kukuta kwamba Yesu ama Mungu anakuja na kutoa pale pale chini na anakuinua mpaka umefika mahali umefika. Ndipo sasa tuna huyu Daudi anasema atakuwa anaangalia kwa yale matendo mazuri Mungu amefanya nini? Amemtendea. Kwa hivyo, kwa sababu alimtoa mahali ambapo alikuwa, na mahali alikuwa palikuwa palipabaya. Haya, vijana, mzee huyu sasa anaongea na nyinyi. Hakuna kitu kingine anataka. Hataki pesa, ni hii peke yake. Hey, hii tu. Akikula mzuri, you will still live. Oh God, your ways are holy. Ndugu, hizo njia ulipita zile ambaye ni njia takatifu ndio zimekuweka kufika wakati huu. Na wangapi umezaliwa ukiwakuta na hawako? Na wangapi wamezaliwa wakikukuta na hawako? Na wewe, kwani wewe how special are you? Na ni sisi sote tujiulize hayo maswali. Mbona wengine wamezaliwa wakanikuta na wameniwacha? Umrudie Bwana. Na ukimrudia Bwana, kama ingekuwa miaka 10 ungekaa unakaa miaka 20. Si hata kuna mmoja alilia, Mungu angalia yale nimekufanyia, na akaongezwa miaka ngapi? 15. Hata mimi nataka hiyo 15 niongezwe.
Mzee alinilea kuanzia kitambo. Nakumbuka tukiwa kidogo, vijana wadogo, nilikuwa nakaa kwake Kawangware. Pia wewe unaweza sema hiyo maneno. Kwa naonana na wewe huko. So mzee ameanza ku responsibility kunilea mimi nikiwa mdogo. Bahati mbaya nimepoteza wazazi wangu, sasa mzee ndiye amechukua full responsibility. Yeye ndiye ananilea. Kila wakati simu yake napata, ananiuliza mnaendeleaje, nini nini. Anafuatilia mambo yangu sana. So tunaomba Mungu Wenye umeturn 19 years old kufikisha hata 30, kae hapa zaidi, uendelee kutuguide.
Kuna vitu zingine ni mzuri watu wafanye kama bado wako wazima. Na mimi nimefurahi sana kwa mandugu zangu Collins, Gregory na wengine wenye hawako. Sasa nimeona hapa tuko madada zetu hapa kina Melsa hawako karibu, lakini nimefurahi sana kwa ile kushikana. Unajua kushikana ndio amani. Na saa zingine kuna sherehe zingine pia ni mzuri mfanye kama mnaonana na wazazi, na kila mtoto wa nyumbani anaweza amuka na ambia wazazi kitu, kwa sababu unajua kuna mambo mengine mtu anaweza dunia, mtu aanze kunena mambo mengi ile mpaka hata ile yale yenye haya yako. Mzee Peter sasa hivi ni mtu niko naye karibu sana, na huwa najaribu sana kila wakati nikija hapa nyumbani lazima nifike mahali mzee Peter yuko, na mzee pia amekuwa karibu na mambo yangu sana, na huwa tunaongea naye sana. Sasa mimi pia nachukua nafasi kushukuru sana kwa ile hii kuchukua hii nini mkondo umechukua, na sisi tuko nyuma yako na tutaweza kusaidiana nawe mahali penye tunawezewa.
Unajua umekuwa kijana tena umekuwa mzee. Unajua pia Mungu akiona ukifikisha age kama hii pia anatupatia sisi nguvu ya kutenda mema kwa nyinyi wote, si ndio? Pia sisi tutamani tufike age yenyu, tupatieko wengine mawaidha wenye wanakuja hao. Nashukuru sana familia ya Kweyu na familia ya Munyolo in general. Familia hii yetu ya Munyolo tuko wengi, ni wengine wako, kuna wale wenye wako wa diaspora hawajafika, kuna wengine wa shughuli za kazi zimewakaba, kazi ndio zimewashika, lakini tuko wengi wengi sana. Pia penye wako muwaombee.
Collins tulisoma na yeye. Na wakati wangu kukuja huku hii boma kwa mara ya kwanza, tulikuwa tumekaa tukatengeneza kukutana, yani tulikuwa tumekaa miaka mingi sana kutoka tumalize shule, tukaonelea ni vizuri tujaribu kurudi pamoja. Sasa in the course of that thing ikawa kuna sherehe ya mama, alikuwa ana retire. So tukaona ni vizuri tukuja tushuhudie. Ndio nilikuwa mara yangu ya kwanza kuja huku and I was so happy. I met a very nice family, watu ambao ni wacha Mungu. Nikakuta mama mzuri, nikakuta baba mzuri, nikapenda hii familia. So sikukuja as a classmate this time, nilikuja as a friend. Huyu baba ya Collins ni mtu mzuri na he likes encouraging. Sasa hata sisi tukikaa ndani ya Yesu tutaona baraka zake na atashinda, atazidi kutubariki na kutushindania mambo zetu.
Peter Kweyu na bana banje na banji ano. Mama lyandundula. Ni sherehe yosi yosi mamunetsakho. Mamunetsakho. Isa ino mbere mulwale katuletsano tawe. Kati sherehe yali ilya. Ndaruma so mwana niwetsa. Nikhairwe kata nga ndula mbere. Lakini ino mbole mpaka. Lwandamala ndanyola likhuwa mpita lindi sherehe nga ino ili yokhwibulwa khwaye khwandamwibulilamo. Nisangala nakhola nisiri nindi. Sisi kosi ngalusila Nyasaye ario muno. Lano luno fwana nolwanje lwokhune khwinjila muno nga nafoyo webula. Luno fwana lwokhune isherehe sa kama hiki. Ino niyo khwibulwa lakini ila sa irwinjisia muno. Ino fwana niyo khune. Khese ngalusila sa Nyasaye ario muno. Khulwo khurumeda khutsinyanga etso khandi khusili khuli balamu khandi asira narumeda. Nikhukalusia mba ario muno. Khukosi kakhubiriramo omwami amede. Ako nikange. Ninangwa Catherine Auma Nafo.
Hakulelewa na mama ati vile mtoto analelewanga na mama. Jina hiyo mnaitwa Ojwang. Ojwang ni mtoto anasaliwa tu na anatupwa hapo. Mama yake anaenda anamwacha hapo. Sasa mimi ndio mama yake kutoka Igula, naitwa Mary Sidwaka, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sasa mimi ndio natoka ujombani kwake. Hata nishafika huko nyumbani, sijui kama uliniona. Nishafika nyumbani kwa kina mama. Kuja kuonako tu ati pale mtoto wangu alitoa msichana ni wapi? Ninde nioneko mama yake kama bado tuko hai. Mmesema vitu kifanya kama watu wako hai ni kitu mzuri.
Watu wanacheka, hakuna kilio leo, ni furaha tu. Kwa hivyo kile Ojwang amefikiria leo, mumuombee tu, baada ya ongezeko miaka zingine kama bado Mungu amemweka.
Mulamwah, asante sana kutengeneza sherehe kama hii ili tukuje. Si rahisi watu kukutana pamoja ili wakule pamoja kwa furaha. Mara mingi sisi Waluhya huwa tunakutana pamoja kwa ajili ya matanga, lakini ona sisi tuko hapa tumekuja kwa sababu ya sherehe, sio ni furaha. Tunaomba Mungu azidi kuzidishia maisha, akuongezee maisha, akupe afya njema, ili pia turudi hapa kila wakati kwa sababu ya hizi birthday. Ina feel vizuri kukata tu keki kama wewe ni mtu mzima hivi. Asanteni sana.
Simama hapa pia hatuwezi sahau wazee tumewaacha nyumbani, lakini wako na udhaifu kidogo, lakini kwa yote wote ni wazima. Bwana asifiwe sana. Tunawarudishia Mungu shukurani kwa uzima ambao amewapatia mpaka wakati huu, si ndio? Sio rahisi uende mahali upate wazee bado wako. Nikienda kwa upande wa mzee, mzee yuko lakini alikuwa na udhaifu fulani kimwili. Bwana asifiwe sana. Na mkituona mumemuona, si ndio? Mkiniona mumemuona, si ndio? Kwa hivyo mpokee salamu zake. Yuko pamoja lakini kiroho tuko pamoja, si ndio? Pokee salamu zake.
Yaani ni maajabu. Maana huyu mzee amenilea mimi nikiwa mdogo na miaka 17 na 8 na 9. Bwana asifiwe. Sasa maajabu ya Yesu, amenilea nimekuwa mtu mkubwa, tena amerudi kusaliwa mara ya pili ama ni mara ya tatu. Si ni maajabu? Ndio nasema hakuna wa kufanana na yeye kabisa, maana yeye tu ndiye anaweza. Amemfanya kuwa mtu mkubwa, amerudi, amesaliwa, ametupwa njiani, amelelewa na mama mwingine tofauti. Bwana asifiwe. Mirembe mirembe. Sasa si ni kusema tu asante, maana hatuna lingine la kusema ila tu ni kumshukuru Mungu. Tuseme ya kwamba Mungu tena ameongezea miaka ya kuweza kuwa tena mtu mzima wa kulea watoto wengine. Mwami Yesu, wacha na sisi pia tujifunze na tupate kitu kidogo kutoka kwake, ili nasi pia tulee wengine. Mwami Yesu, mirembe mirembe. Subarikiwe.
Peter yabukula Helen nefu khushili abati neshili muskuli, mana Peter huyo nikhuchenda naye lero lwandetsa emarachi neukatsa endivi wa umanye khali khutsi khwatekha inu, lakini khwaritsa inu vandu vali vatanda makhuva kale ino khuni khuuka Helen makhuva shikuwakhola yaka. Kumbe Mungu alikuwa na sababu. Huyu alikuwa Afro, Mr. Afro, a very handsome boy, slender. He was very handsome by the way. Lakini shomanyireza yani nesi wachenda naye ele ni emira naseno Nashikufu. Sijui kama mnajua ile story ya Nashikufu. Wakienda na mimi nafuata. Nibakona yaha nenzi ndia. Khwikunia mwa si unajua tu penye tulitoka. Mimi ndio najua siri yake. Yaani musaza ya kulinda mzingira tsiosi. Kama ni raha tuliona, kama ni shida tu tuliona. Lakini Mungu ni mwema. Aliamua njia mzuri na akachukua Yesu. Ndio sababu mnaona wanang'ara vile wanang'ara. Kama angechukua Yesu, ho shikio na matsi. Haki hatungekuwa hapa. Lakini Mungu ni mwema. Sasa hutema khubola khuri wale wenye hamjajua Yesu, mchukue Yesu. Mtafika penye Peter amefika, mtafanya yenye anafanya. Kabla hao watoto wajue hapa, mimi nilikuwa mtoto wa huyu wa kwanza. We ulikuwa mzuri. You are a good man, si ndio? Na kukumbuka kwa sababu 1979 inzala ndiye alikho yalangwa saba lala. Mwenye mwasaba ko. Kuna mtu alinawako mara moja 1979. Huyu mwanamume akiwa uzunguni uliniletea unga mfuko 4. Kama unga imepotea, inzala yenya hunzira. You saved me my friend. I cannot forget you. Ni mwanamume wa bidii na alipata tena mwanamke komanda.
Commander in chief. Kama tena angekuwa commander, you could be nowhere. Kwa hivyo tushukuru Mungu. Nonyola Nyasaye nakhwere mukhasi. Mungu akikupea mwanamke, mshike na mikono. Umepata kitu? Good. Ulifanya vizuri, ukakwamilia hapo. Ndiposa umefika penye. Kwa hivyo Bwana Yesu afanye nini? Bwana Yesu afanye nini? Si nanyi pia na wasifu kwa sababu mmewalinda, kwa sababu mngekuwa mnawagonga gonga, si wangekuwa wametoroka. Najua orphan ukimgwarusa garusa si atatoroka, alafu anaenda anakuwa chokora, si ndio? Mbarikiwe ko.
Na mimi nashukuru hiyo muda wote mzee amekaa, ila ametusaidia mahali tumefika, na sisi tutajisaidia mahali alituachia twende juu na wengineo wengi, si ndio? Amekaa na watu vizuri kabisa. Unanielewa? Hakuna siku nimeona polisi wamekuja kutafuta mzee, ama kwa gazeti imeandikwa mzee fulani ameiba. Na yeye kwa yale mashirika yote alifanya kazi, yeye ndiye alikuwa yule wa kuajiri watu, one of the senior people there. Na alisaidia watu wengi sana. Hata nakutananga na wengine wananiambia mzee wako ndiye alinipatia kazi wa kwanza, mzee wako alinisaidia hii na hii na hii, hii na hii na hii. Na mzee anafuatilianga mambo ya watu kimaendeleo, atakufuatilia kukuuliza unaendelea namna gani. Sudi, ni ukweli? Mzee si anapiganga simu? Akuulizi ati oh fitina, anakuambia mambo na discipline. Si ni ukweli? So mzee, sisi tunashukuru na uendelee na moyo huo na usiache kanisa, si ndio? Na Wakristo muendelee kutuombea. Shida iko kila mahali. Usione mimi niko na shida hapo dhanie kwako hakuna. Hata kwako ndio inaweza kuwa mbaya zaidi. Unanielewa? Ni vile tu tunaficha alafu tunajifanya sisi ni weupe kama pamba. Ati wewe hujafanya makosa. Eh? Wewe una point huyo una point huyo ndio mbaya. Na wewe unasahau una point hivyo, hii nayo inakuangalia. Si ndio? Kwa hivyo tunaposherehekea mzee leo tumpe heshima yake na wazee wengine pia wa mtaa, sio yeye peke yake. Tupatie mtu yote ambaye ana umri kukuzidi, ni baba yako, mama yako, anko yako, mpatie heshima, msikize. Kama kuna makosa tuitane, si ndio? Tujadiliane kwa meza. Tusiache mambo izidi sana. So unajua kama unapika ugali, although mimi sipikangi, sijui kupika, lakini mimi husikia kama unga ni kidogo usiweke maji mingi, pima, si ndio? Kabla hujaanza kupika, kwa sababu ukiweka na umeweka mingi si itakuwa uji. So tuendelee kuwa pamoja. Sawa sawa.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Peter. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Babu. Happy birthday to you.
I am 70 years old now.
Thank God for that.
Flag, I got the recipe. Kwanza na furaha nitaimba na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwepe aja na dumu la maji asije akakumwagia. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako Nasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sinywagi pombe leo ntalewa, niwape shombe walochelewa, zikinipanda monde nitapepewa, pembe la ng'ombe au malewa, ila usifoge kusema asante baba na mama waliokukuza ukakua, nakupa na keki kwa wema, kulinde baba Maulana, tukuombea na dua. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kata keki kata, oh kata, kata. Keki ya jina lako, walishe na wenzako, tupo kwa ajili yako. Oh basi kata, oh kata, kata nikuone, kata.
Kwa ule muda tumekaa na yeye tangu nimjue, amekuwa msaada sana katika maisha yangu. Kabla nirudi hapa nyumbani, hao watu wanajua mahali chakula yangu huwa inatoka. Ndio mjue yeye ni ndugu yangu. Mimi nakaa nje, yeye anaenda ananilimia shamba, anapalilia, hata harvest inafanywa. Labda harvest ndio naweza rudi tu, tena ananiambia tu ni siku fulani ndio nirudi. Ndio mjue uhusiano wetu si vile ukiamini mtu anakuendea kwa shamba na anakufanyia kila kitu, si unaona hiyo ni kitu ya maana sana. So he has been more very very important person to me, na ni mtu wa hana chuki, tena niwaambie hana chuki. Sababu na alimianga naenda nalimia shamba inatoka mahindi 40 bags na ibi. Ndio unaona mimi Peter na yani familia yangu na hawa, it is God given. Mimi naweza sema namna hiyo, it's God given. Na yeye tumetembea naye mali mingi, hata yeye nimepeleka yeye mahali pengine hapa, hata naweza sema tukitembea na yeye natoka tu naitwa mahali nasema ndugu, kuja twende na wewe. Hakika tunaenda. Hata Kikuyuni tumeenda naye mpaka Kirinyaga huko, Mwea huko. Anatoka hapa anakuja tunaenda as a brother. Kwa hivyo ndugu, mimi nasema tu asante kwa Mungu kwa kupatia mwaka huu tena na kufanya uzaliwe tena upya. Tunakuombea vile mwingine aliomba kwa Biblia, sitaji jina. Ile ndio maana uliona nilisoma mahali nilisoma hapo. Mungu, nimekufanyia mambo mazuri haya haya haya. Hata kwa nini sasa niende saa hizi? Niongeze miaka ingi? Na akaongeza miaka ngapi? 15. Mimi nasema ongeza sasa 20. Asanteni.
Nataka kuwafundisha jambo. Ndugu yako anaweza kukuacha, mama yako akakuacha, na rafiki akawa ni wa karibu sana. Si hata kuna wazazi wengine kama haukuji na kikapu wanakuona kama wewe si mtoto yao. Ukweli? Lakini hao wapendwa, tukipatana tukiwa nayo, Kama tuko nayo tunafurahiana. Wale walikuwa hapa wakati huyu mama alikuwa na retire, niliwaambia kuna siku nilikuja hapa, mzee huyu alikuwa mgonjwa. Tulipatana naye kwa hospitali I think. Alikuwa mgonjwa na mama ameenda kutuangalilia shamba. Na mimi kitu ikaniambia nipitie hapa kuona ndugu yangu. Nilipopita hakujua niko around. Nikapitia hapa nikaambiwa mama ako kwa shamba na ndugu anataka kwenda hospitali Kakamega. Nilishangaa ni upendo wa aina gani. Na kwamba amesema ashughulike ile kitu animalizie apeleke mzee kwa hospitali. Nikaenda kumtoa kwa shamba nikamwambia tukimbize mzee Kakamega. Kapata dada yake. Mzee bado anatembea. Mimi kuna siku nilituma bibi ya semeji yangu. Sitaji majina ya watu. Na siwaambii ni semeji wa wapi, hata wale wananijua mtajua ni wa wapi. Nikamwambia shamba yangu iko mahali fulani, kesho muende mnipalilie. Na nikimwambia mimi nilikuwa kwa barabara ninakuja, nimetoka Nairobi asubuhi. Akaniambia tuko kwa shamba watu 7. Sijui walikuwa 7 ama 6. Nakuja, nafika kwa boma nauliza mfanyakazi, mlikuwa kwa shamba watu wangapi? Tulikuwa watu wawili. Nimetuma pesa na mimi niko kwa barabara. Hao wapendwa wamenilimia shamba. Nimekula mahindi nikiwa Nairobi. Mwaka huu kumekuwa na msukosuko, niko hapa nyumbani sijalima. Ndugu, sijalima kwa sababu hujakumbuka kuenda huko. Sababu nilizoea kwamba ndugu yangu na dada yangu ndio wananiendeanga kwa shamba. Mshaiona kitu kama hiyo? Mimi ni Nevere. Unaona na Mwiru? Muyuku. Nuno? Mnaona hiyo connection vile inakaa? Siko parallel. Lakini Mungu ametuweka pamoja. Furaha yangu ya kwamba ni mandugu wa kabisa. Na nikiwa na jambo ninajua sina wasiwasi. Kuna wimbo inaimbwanga kwamba nikirushwa rushwa na dunia hii, msalaba wako ni uzito tu, hesabu baraka moja moja we, nawe utaona ni ajabu kuu. Zilizo baraka si hesabu tu, Mungu alivyofanya ndivyo makuu. Zilizo baraka si hesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Peter, happy birthday. Mimi ninajua siwezi kosa chochote, na watoto mjue hawa ni marafiki zetu wa karibu. Tukikuta kama Helen hayuko, unaingia kwa kikapu unanipea kila amewacha. Tukikuta hauko, unaingia kwa kikapu. Tumewavalisha hizo viatu na mbarikiwe sana.
Mwana wa Meri bayaye.
Mwana wa Mberi, mwana wa Mberi ndishe oyero.
Yeah. O mwana wa Meri bayaye wo.
Mwana wa Mberi, mwana wa Mberi ndishe oyero.
Oh yeah. O mwana wa Meri bayaye.
Mwana wa Mberi, mwana wa Mberi ndishe oyero.
Yeah. Ah, mwana wa Meri bayaye.
Mwana wa Mberi, mwana wa Mberi ndishe oyero.
Yeah. Lera mafula kawakula kubaho mwana.
Mwana wa Mberi, mwana wa Mberi ndishe oyero.
Lera mafula kawakulewe kubaho mwana.
Mwana wa Mberi, mwana wa Mberi ndishe oyero.
Lera ingubu ya wakula kufaro mwana.
Mwana wa Mberi, mwana wa Mberi ndishe oyero.
Lera ingubo ya wakulewe kufaro mwea.
Mwana wa Mberi, mwana wa Mberi ndishe oyero.
Lera shilaro shawakula kufaro mwana.
Mwana wa Mberi, mwana wa Mberi ndishe oyero.
Lera shilaro shawakulewe kufaro mwea.
Mwana wa Mberi, mwana wa Mberi ndishe oyero.
Lera isuti ya wakula kufaro mwana.
Mwana wa Mberi, mwana wa Mberi ndishe oyero.
Lera isuti ya wakulewe kufaro mwea.
Mwana wa Mberi, mwana wa Mberi ndishe oyero.
Olera maua kawakula kuza omweha. Olera maua kawakulewe kuza omweha. Baluya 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 ye ye ye. Baluya ye ye ye. Baluya ye ye ye. Baluya ye ye ye. Ah ah. Baluya ha ha ha. Baluya ha ha ha. Baluya ye ye ye. Baluya ye ye ye. Baluya wo wo. Baluya wo wo wo. Harusi ye ye. Harusi ye ye ye. Abantu bebulu ya manyora hena sukuti. Ah ha ha. Abantu bebulu ya manyora hena sukuti. Ye ye ye. Abantu bebulu ya manyora hena lipala. Wo wo wo. Abantu bebulu ya manyora hena lipala. Ah ah. Baluya wo wo. Baluya wo wo wo. Baluya he he he. Baluya he he he. Abantu bebulu ya manyola hena sukuti. Ah ha ha. Abantu bebulu ya manyola hena sukuti. Oh he he he. Abantu bebulu ya manyola hena lipala. Ah ah. Abana mbembo he. Abana mbembo he. Abana mbembo he. Abana mbembo he. Bashere mbembo he. Shere mbembo he. Oh balina mbembo he. Balina mbembo he. Eningali jamba lya khurama. Eningali jamba lya khurama. Eningali jamba lya khurama. Eningali jamba lya khurama. Baluyandura Mukenya. Mukenya ikambi wa khayeka. Baluyandura Mukenya wehe. Mukenya ikambi wa khayeka. Bashere ndura Mukenya. Mukenya musende na bakholo. Bashere ndura Mukenya wehe. Musenda Mukenya na bakholo. Wohi wohi.
Mmeshuhudia mengi juu ya maisha yangu, na ukweli mtupu ni kwamba maisha yangu yamekuwa maisha ambayo wengi hawayajui.
Nimefikisha miaka 70 jana. Yesterday officially nilikuwa miaka 70. Lakini mipango ilipangwa na watoto wakasema ya kwamba baba, siku ya tarehe 1 watu wanaenda kanisani, kwa hivyo tuwache sherehe yako ifanywe tarehe 2. I was born 1953 tarehe 1. Na kuanzia hapo nimekuwa na maisha hivyo. Wengine wameshuhudia ukweli kabisa ya kwamba mimi sikuweza kuona mama yangu na sikuweza kuona mzee wangu. Nililelewa na nyanya yangu ambaye niliweza kunyonya matiti yake. Na imekuwa maisha hiyo mpaka vile kijana wangu ameshuhudia vile niliend up at Starehe Boys Center. Nikaa babangu alikuwa Dr. G.W. Griffin. Yeye ndiye amenilea, yeye ndiye alinitunza mpaka akanipatia kazi. I really thank the late G.W. Griffin for what he did in my life, yale alifanya katika maisha yangu. Na mimi nashukuru kwa miaka hiyo yote mpaka wakati niliweza kuishi, nikapata mke wangu dada Helen ambaye tumeishi naye, tumekaa naye vizuri. Na siwezi kusahau kuambia asante sana baba na mama wa sehemu za Kisa ambao pia wamenilea sana. Walini encourage, walinipatia mwelekeo, walinifanyia mambo mazuri. They encouraged me in life. Na nikasema asante kwa Mungu kuweza kunipatia wazazi kama hao ambao walijua kwamba huyu mtoto hana wazazi na wakachukua jukumu la wazazi wangu. Nashukuru sana Mungu amenijalia nimefikisha hii miaka. Mimi sina chuki, sina wivu, sina masengenyo, yote hayo sina. And I thank God for that, ya kwamba aliweza kunipatia mwelekeo mzuri na zaidi kuishi maisha ambayo yanastahili mambo yake. Nawashukuru sana my in-laws ambao nimekuwa nao, ni wengi wamepitia katika mikono yangu pamoja na ndugu yangu Jonathan. Na zaidi ya hayo, Mungu akanipatia marafiki wa dhati, marafiki ambao ni ndugu yangu ambao wamekuwa nami karibu kwa kila jambo. And I appreciate God. It is not them but God ndiye ambaye aweza kufanya hayo. Ndugu yangu Hezron na dada wetu Mlongo, Mrs. Mlongo, thank you so much for being so close to me. Nimesema asanteni sana. Helen, I thank you so much. You are a wonderful wife. Wewe ni mke ambayo you are a wonderful wife. You made me to be what I am. Umefanya vile nilivyo. Amen? Yeah, huyu mama amefanya vile mimi nilivyo. Kama yeye singa hata labda hii boma singekuwa nayo. Mimi nilikuwa ni mtu wa kuishi Nairobi. Manake baba hakuwa, mama hakuwa. Na nikamwambia I don't see the need of going back. Hakuna haja ya kwenda nyumbani. Nitaenda kukaa nini, kufanya nini huko? Amen? Lakini akasema no mzee, lazima tuende, nitaenda nyumbani. Na akaja hapa, akaanza msingi, ameishi hapa na nyinyi, ame transform hii village. Amen? Kwa njia ya Ukristo. You are a wonderful wife to me. God bless you. Sema amen. Wakati hii mipango niliambia watoto wakasema no baba, hii miaka umefikisha lazima tukufanyie nini? Sherehe. Nikamwambia ni sawa. Wenyewe wakapanga, wenyewe wamepanga kila kitu hapa, watoto ndio wamepanga. Nikamwambia ni sawa. Nita invite wachache, ndio maana siku invite watu wengi, ni wachache wale mmekuja. Asante sana watoto wangu kusimama nami. Thank you so much Collins na Gregory na Evans, Melsa na hawako hapa kulingana na hali walivyo na shughuli ambazo wanazo, hangeweza kufika hapa. You are important people in my life. Nyinyi ndio mnafanya maisha yetu inakuwa sawa. Sema amen. Bila nyinyi hatuwezi chochote. Hata hii boma sio yangu, si kweli? Kesho mimi nitawacha. Kesho mimi nitawacha. Najivunia nini hapa? Hakuna. Mmoja nikifikisha 100 na kitu nitaanza kuambia mama nitoe hapa, niweke hapa. Nitoe hapa. Lakini Mungu anisaidie nifikishe ile nataka, nisisumbue mama sana. Lakini nitaenda. Si kweli? Si nitafua? Na murio muno okurusianga buloli bwanje neshirumoe. And I told my wife I want people to tell the truth. Naambianga bibi yangu hata watoto wangu wanajua. Na kuna baadhi yenu nimewaambia nyinyi hapa hapa vijana wangu.
Kuna wale nimewaambia tayari ya kwamba mimi nikifa mtoe ushuhuda yangu. Sema amen. Ni kweli Kanoti? Si ni kweli nilikuambia? Eh? Nilisema nikitoa nikifa mfanye nini? Tell people the truth.
Mighty God, hallowed be the name. Faithful God, you are worthy to receive all the praise for you alone. You're the air that I breathe, the song that I sing. You're the lover of my soul. With you, there is no impossibility. With you, I can move the mountain. Whatever you say will surely come to pass. At the mention of your name, every knee must bow. Oh, unchangeable, reliable. Only you can do what no man can do. Unchangeable, reliable. Only you can do what no man can do. Everybody say unchangeable, reliable. Only you can do what no man can do. Unchangeable, reliable. Only you can do what no man can do. There is nothing, absolutely nothing. There is nothing impossible unto you. You give sight to the blind. No one can deny your greatness and your power. Make me just a wonder, wonder walking God. I can see you everywhere, touching everyone, removing every pain. Oh, there is nothing, absolutely nothing. There is nothing impossible unto you. Everybody unchangeable, reliable. Only you can do what no man can do. Unchangeable,